Ndugu mtazamaji wa Sibuka Television na msikilizaji wa Lindi 87.5 FM, napenda nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha maadili, jamii na maadili, tukiwa kwenye kipengele muhimu sana cha haki na wajibu. Somo kubwa na zuri la haki na wajibu ambalo tunaendelea nalo, lakini kama kawaida yetu nadhani tumtangulize Mungu alafu tuendelee sasa. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa uzima wetu, wewe ndiwe Mungu wetu. Tunakutumainia wewe katika kila jambo, na katika hali ya leo na somo la leo ni wewe unayetufundisha ili tupate faida. Usiache kusema na kila mmoja wakati huu, yote tunayahitaji, kuanzia kwangu mimi mwenyewe mpaka kwa kumsikilizaji mwingine wa mwisho kabisa. Wote tunakuhitaji. Sema nasi, tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuhusu hili somo la haki na wajibu, nilikwambia kabisa na bado naweza nikasema kwenye mrejesho kwamba nitaongea na watu wa kada zote, maana haki na wajibu ni swala mtambuka. Kila mtu katika kundi lake utakuja kuona mwenyewe. Watu wanadai haki mbalimbali, lakini ni vizuri nikawafundisha kwamba haki inaambatana na wajibu. Umetimiza wajibu wako vizuri, sasa una haki, una nguvu ya kudai haki yako, una uhalali, una hoja. Kama umetimiza wajibu wako vizuri, una hoja unapodai haki yako. Na mahali pengine unapata hata watetezi kabisa, watu wa kukusemea kabisa, hii ni haki yake kabisa, kwa sababu ametenda hivi, ametimiza hivi, sasa kwa nini asipewe haki yake? 1, 2, 3. Nikasema hivyo, na nilianza na kundi la kwanza la wakubwa wetu, viongozi na wafalme. Nilianza na kundi la kwanza, viongozi na wafalme, na nikasema haki yao kubwa kabisa viongozi na wafalme ni kulindwa, pamoja na kwamba wanalindwa na nguvu za Mungu kama neno linavyosema, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini kulindwa, ule ulinzi kabisa wa kuwekewa ulinzi, kiongozi analindwa, wanawekwa wanadamu walioajiriwa kulinda, ikiwezekana na vifaa vingine kama ni mbwa, kama ni bunduki, lakini kiongozi lazima alindwe kwa heshima yake, na wafalme hivyo hivyo. Sasa ulinzi unakwenda unaachana kulingana na ngazi zao. Hiyo ni haki kabisa, haki yake. Lakini pia ukija kusikia kwenye wajibu, asipotimiza wajibu wake hawezi kudai hayo nayo yataja hapa kama haki. Lakini nyingine ni kuheshimiwa. Maadamu ni kiongozi lazima apewe heshima. Lazima apewe heshima, na mtu anayejitokeza kumdharau, nadhani sheria inachukua mkondo kabisa. Kiongozi ana haki ya kuheshimiwa, kiongozi ana haki ya kutiiwa, yani lazima utii maagizo yake, utii amri zake. Ndio tukasoma lile andiko kama mnakumbuka, kutii mamlaka ni agizo la Mungu, na mamlaka ndio hao viongozi, ndio hao wafalme. Lakini pia kupewa hofu, yani kumhofu, kuogopa. Sio kuogopa kwamba atakumaliza au atakufanya nini, lakini ile kwamba kiongozi yupo au mfalme yupo, kwa hiyo watu wanakaa, sio kujiamini sana, kujimwaga sana, sio kuwa mwenyeji sana, yani unakaa kwa namna fulani kwa kuwa yuko kiongozi, kwa kuwa yuko mfalme. Ukai kama uko mwenyewe tu hivi, unaweza ukavua shati ukabaki kwenye vest ukapata hewa. Huwezi. Mbele ya kiongozi, mbele ya mfalme kuna ile hofu. Wajibu wao sasa ili wapate haki zao hizi viongozi na wafalme. Haki ya kwanza ni wajibu wa kwanza nilisema ni kule kumcha Mungu, kuishi maisha ya kumcha Mungu. Kiongozi na mfalme kwa kweli ni wajibu wake kabisa. Viongozi tunaowasoma katika historia ya maandiko na wafalme tunaowasoma walikwenda mbali, walikwenda kinyume na Mungu, walimwacha Mungu mbali, wakatumia nguvu zao, wakatumia mambo yao wenyewe, hawakwenda mbali. Hawakwenda mbali. Sasa mi nimeliita wajibu hilo kwa sababu aone umuhimu. Hawezi kufanya jambo bila Mungu. Na sisi tunaosoma maandiko, Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Sasa hatuwezi kuwa na viongozi wapumbavu, hatuwezi kuwa na wafalme wapumbavu. Kwa hiyo wote waamini kwamba Mungu yupo, kwa hiyo waishi maisha ya kumcha Mungu, alafu Mungu aongoze mambo yao, alafu Mungu awape hekima, awape maarifa. Na unakumbuka hekima na maarifa inatokana na mtu kuishi maisha ya kumcha Mungu. Mithali sura ya 1 mstari wa 7 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na sura ya 9 mstari wa 10 anasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Hekima, maarifa. Kwa hiyo kumcha Mungu tukaona ni kitu kikubwa sana, lazima viongozi na wafalme. Lakini ya pili nikasema kuchukia na kukataa rushwa. Kuchukia na kukataa rushwa ni wajibu kabisa. Hakuna kiongozi au mfalme atakayekuwa anapendelea rushwa, anapokea rushwa au hakemei vitendo vya rushwa, uongozi wake utayumba sana na hatafika popote, na atachafuka na atakosa ujasiri wa kuongoza wala anaoongoza, kwa sababu mpaka bei yake itajulikana. Unamtaka huyu, unataka hiki, huyu ni 10,000 tu, huyu ni 100,000, una laki hapo, jambo lako limekwisha. Sasa kiongozi akishajulikana mpaka bei yake, ameshajizalilisha ye mwenyewe. Lakini wajibu wa tatu nilisema ni kuchukia na kukataa ulevi. Ulevi, nani asiyejua ulevi ni kitu kibaya sana. Mimi mwenyewe katika umri wangu huu nimeshuhudia viongozi kadha wa kadha wakifukuzwa kazi kwa ajili ya ulevi. Hawapandishwi vyeo kwa ajili ya ulevi. Ana sifa zote kabisa, ana bidii zote kabisa, kazi ameisomea safi kabisa, lakini wanataka kumpandisha cheo. Mjumbe mmoja anaweza akainua mkono akasema, lakini ni kweli jamani, tunataka tumpandishe huyu mtu, lakini mmesahau ni mlevi. Sasa mlevi hana thamani popote, kusema ukweli. Nimewapa maandiko kadha wa kadha, kama ukiyapata, nina tabia kutoa namba zangu za simu. Na we mwenyewe nikikupa haya maandiko utauchukia ulevi. Ulevi hawezi mtu kusimama kuutetea hata kidogo, hata kidogo. Na tumeona kabisa kama una bosi mlevi, mimi nadhani unaniunga mkono, ameshawachosha hapo mlipo. Sasa kiongozi gani unakuta ameanguka kwenye mtaro, ameshajichafua, labda amejifanyia haja ndogo pale, hata haja kubwa saa nyingine inaweza ikatoka, kwa inalingana vitu alivyokula, maana mlevi hachagui. Nisamee bure kwa sababu tuko kwenye ulimwengu huu tunawaona mlevi hachagui. Na maadamu mtu amekubali kuwa mlevi, haijalishi ana cheo gani, haijalishi ana elimu ya kiasi gani. Anaweza kuwa profesa kabisa, anaweza kuwa mkuu fulani kabisa, lakini kwa kuwa ni mlevi, huyo kaanguka kwenye mtaro, kapitiwa na usingizi. Imekuja mvua ya mawe, imemwishia yeye huyo. Anaamka pale hajitambui, hata anakwenda nyumbani, watoto wanashangaa, kiongozi mfalme mlevi hapendezi. Hayo maandiko nimewapa, na saa nyingine unaweza ukaona hata uvivu hata kumtambulisha kwa watu, huyu ndio bosi wangu, kwa sababu ya hali anayokuwa nayo mlevi. Maandiko hayo muwe nayo, myatunze, nadhani mtakuwa na ushahidi hata kuniunga mkono hiki nikisemacho. Na kama ni wewe unaguswa, ni kiongozi wa hivyo, ni mfalme wa hivyo, ninaomba unisikilize, uache, kwa sababu uko mbali kabisa na mapenzi ya Mungu, na huenda nafasi yako isipatikane, yani iko hatarini, niseme namna hiyo. Waswahili wa kawaida wanasema imekalia kutikavu hiyo nafasi kabisa, lolote laweza tokea wakati wowote. Kiongozi wa namna hiyo hata ndoa yake haina amani kabisa, hata ndoa yake haina amani kabisa. Wakati nafundisha ndoa nilisema, mama, kama mme wako unajua ni mlevi, ujue sio wewe peke yako umeolewa hapo, kuna wenzako wanakusaidia. Maana mlevi mishikaki yake ni wanawake, ni uzinzi, na hicho kipengele cha uzinzi na kwenda kukitaja mbele huko, lakini vinaambatana, vinaenda pamoja. Na tulivyoona ulevi, mtu analewa mpaka saa 8 za usiku, jela inamsubiri kwa sababu hakuna mtu atapata mshahara wa kulewa mpaka saa 8 za usiku. Ananunulia watu pombe, wanachoma manyama, wanafanya hivi. Watu wanachoma nusu mbuzi hapo kwenye pombe zao, lakini nyumbani watu wanakula dagaa, nyumbani watu wanakula maharage, nyumbani watoto wameshindwa kulipiwa ada za shule. Tumeona hiyo shida Wamama wengi wakachukua kwenye jukumu la kusomesha watoto kana kwamba baba zao wamefariki, lakini wapo, alafu ni viongozi, alafu wana uwezo lakini pombe imefilisi kila kitu, uchumi sufuri, ndoa sufuri. Sasa inakuwa zero chini ya 100 kwa ajili ya ulevi. Kwa hiyo mi nadhani kwa maneno hayo machache umechukia hata wewe hicho ulevi. Kama ni wewe unahusika, acha. Uwe ni mkuu, uwe ni mfalme au wakuu, nimeshasema na viongozi nimemalizia pale kipengele cha wajibu wa tatu cha ulevi. Niliishia pale. Sasa leo naendelea wajibu wa nne, kuchukia na kukataa ufisadi. Kuchukia na kukataa ufisadi. Ufisadi ni ule kujilimbikizia mali ya umma na kuiba mali ya umma na kutamani saa zote fedha, mali. Na haya tunayaona kwa kuwa tunaishi na jamii. Mimi ni mchungaji, lakini tunaona kabisa serikali inaweza ikatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya wananchi, maji, shule, zahanati na madaraja, labda barabara, tunaona kabisa na tunasikia. Lakini ukija kuangalia vitu vimetendwa chini ya viwango, kwa sababu mna kiongozi pale ambaye ni fisadi. Mnaona imefika fedha ya kutosha, nusu inakatwa, anatumia kwa mambo yake, nusu inafanya kazi ile. Sasa haiwezi kuwa na kiwango kile kile. Lugha ya kitaalamu anasema value for money. Value for money inakuwa haipo kutokana na kiongozi fisadi. Na sasa ikiingia mpaka ugonjwa ukaingia mpaka kwa mfalme, hapo ndio sasa nchi inakuwa kwenye shida kabisa. Haya tunayasema sio siasa, ni kwa ajili ya jamii na maadili kabisa. Kumbuka mimi nafundisha juu ya jamii na maadili. Haya ni maadili ya viongozi na wafalme na wanayo makatazo yao na miiko yao. Sasa wanaokwenda kinyume cha hayo, ndio hayo tunakutana sasa na mafundisho namna hii. Hosea sura ya 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema namna hii. Unisikilize kwa makini. Mimi naongea kuhusu ufisadi. Kiongozi au mfalme achukie, akatae ufisadi. Ni kitabu cha Hosea, nisome ile sura ya 5 mstari wa 2. Hosea sura ya 5 mstari wa 2. Neno la Bwana linasema hivi. Nisikilize kwa makini, utapata vitu vingi leo, kwa sababu ni mambo mengine naweza kuwa hujawahi kuyaona. Lakini ndio leo utayapata kutokana na kunisikiliza kwa makini. Na Mungu amenisaidia, kila neno, kila jambo nalolitaja hapa linakwenda na andiko. Anasema nao walioasi wameongeza sana ufisadi wao. Nisikilize kwa makini. Nao walioasi wameongeza sana ufisadi wao. Israeli hakufichwa nisimuone. Maana sasa hapana, narudia. Nao walioasi wameongeza sana ufisadi wao, lakini mimi ndiye awakaripiaye wote pia. Ufisadi umetajwa hapa, walioasi maana yake wale ambao sio watii, watu ambao wameacha kutii, wameingia kwenye dhuluma, wameingia kwenye ufisadi, wameingia kwenye kuiba. Na Zaburi 53 nisome mstari wa kwanza. Hayo maandiko nakupa. Zaburi 53 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema namna hii: mpumbavu amesema moyoni. Kumbe liko hapa hilo andiko, nilikuwa nazungumza tu. Mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Wametenda uovu na ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Ufisadi sio kitu kizuri. Na Ibrania ile sura ya 13 mstari wa 5. Viongozi wetu mmedhaminiwa, mmeheshimiwa, mkapewa nafasi kutuwakilisha. Na kwa hiyo fedha ya umma haiwezi kafika kwa kila mwananchi. Kwenye maeneo yetu imetamkwa, imekuja fedha. Lakini kama kuna kiongozi ana tamaa ya fedha, lazima aibe tu. Kwa hiyo ili asiibe, lazima Anarudi kule kwanza kabisa kumcha Mungu, atakuwa na hofu ya Mungu, hawezi kuiba fedha sio ya kwake. Lakini wale ambao tayari wako kwenye tamaa zao ya fedha na mali, ndani mwao hakuna kuridhika. Basi Waibrania nimesema sura ya 13 mstari wa 4, mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Sikia, anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi. Ukisikia muwe radhi, maana yake mridhike. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe Mungu amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Unaweza ukaona hilo kabisa. Tamaa ya fedha inampeleka mtu kwenye ufisadi, kwa sababu anataka hiki, anataka hiki, na mara nyingi wanataka vitu viko nje ya uwezo wao, nje ya kipato chao. Unakuta mtu ni hatari kabisa, ni kiongozi na anaonekana kwa hali kawaida kama kazi yake anaiweza, lakini kama ndani mwake ana tamaa ya mali, lazima ufisadi utachukua nafasi. Na wanaoteseka ni wananchi wanaohudumiwa, kwa sababu wanaoibiwa ni wananchi. Mimi najua fedha zinapokuwa zimetolewa kwa ajili ya kazi ya kuendeleza wananchi, sio za mtu. Nadhani ni fahari ya mwananchi kuona kwamba fedha ilivyotolewa inafanya kazi yote timilifu. Lakini bado mimi nakwambia fisadi ni yule ambaye ndani mwake ana tamaa ya mali, tamaa ya utajiri kabla ya wakati wake, kujilimbikizia mali sio za kwake. Umeona? Mithali sura ya 28 mstari wa 20. Mithali sura ya 28 mstari wa 20, kuna neno pale, sikiliza kwa makini. Kwa mafisadi, na mimi nawaomba viongozi wetu na wafalme mnaonisikiliza, kumbuka siongei na Tanzania tu, yeyote anayenisikiliza, kiongozi, mfalme, lazima uchukie ufisadi, lazima ukatae. Sasa Mithali sura ya 28 mstari wa 20 anasema mtu mwaminifu, naweza ukaondoa pale ukasema kiongozi mwaminifu, mfalme mwaminifu, atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Kutaka utajiri wa haraka haraka, kutaka kitu kiko nje ya uwezo. Naona hakosi ataadhibiwa, manake sheria zitachukua mkondo. Itafikia wakati kabisa wanatumia lugha na mimi nasikia watu wanatumia hiyo lugha, wanasema wanakutolea uvivu, wanakuvumilia, wanakuvumilia, inakuja sasa wanasema sasa tunamtolea uvivu, tunamchukua. Kama ni kukamatwa, kama ni kutegeshewa mitego ya TAKUKURU, hivyo ni vyombo vyetu vimewekwa na Mungu vitusaidie. Vyombo vyetu vinafanya kazi kwa kushirikiana. Basi ndipo sasa utategewa, ndipo sasa utakamatwa, ndipo sasa tunasikia kwenye vyombo inatangazwa fulani, kila mtu anashika kichwa, inawezekana kweli? Ndiyo. Awe ni kiongozi awe ni mfalme, tayari dosari imeingia. Huyu mtu ambaye ana tamaa ya mali, ana tamaa ya utajiri wa haraka, Biblia imesema hakosa ataadhibiwa. Unaweza ukakimbilia kusema jela, lakini inawezekana jela, lakini zitatangulia kamati za kumhoji, itatangulia tume zitaundwa. Baadaye ikijulikana kweli huyu mtu ni mwizi, ndiye anapoteza sasa ile nafasi yake saa nyingine. Sasa ndio hiyo, hakosi ataadhibiwa, hata kule kufukuzwa. Sasa kuna kufukuzwa, lakini kuna mahali pengine kama na sheria imechukua mkondo, labda ni mahakamani, unaweza ukasikia wanasema ni pamoja na kurudisha zile mali alizoiba, lakini pamoja na kumfilisi kabisa. Sasa vitu kama hivi inakuwa ni aibu kwa mtu kiongozi ambaye ameingia kwenye tamaa ya utajiri na tamaa ya mali ambayo kwenye mabano ndio inaitwa ufisadi. Wajibu wa tano na wa mwisho kwa viongozi na wafalme. Narudia, wajibu wa tano na wa mwisho kwa viongozi na wafalme, sio kwa umuhimu, lakini wa tano na wa mwisho kwa ajili ya mpangilio wangu, maana wajibu ziko nyingi, nimechagua tano tu. Ni kuchukia na kukataa uzinzi. Uzinzi tafsiri yake ni mtu kuzini ana mke wake au ana mume wake, lakini anazini na mwanamke mwingine au na mwanamume mwingine. Kwa hiyo uzinzi ni mtambuka, inaweza ikawa ni mwanamke, inaweza ikawa ni mwanaume.
Na hawa viongozi pia ni mtambuka. Tunaweza kuwa na kiongozi wa kike au wa kiume, mfalme wa kike au wa kiume. Mtawala sasa ndio anakuwa, akishakuwa mzinzi ni dosari kubwa mno. Na Biblia imesema kwa kitisho kikubwa, usikilize Mithali sura ya 6, alafu nitafafanua. Mithali sura ya 6 ule mstari wa 32 na wa 33. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na 33 anasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, na atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa hapa ametajwa mwanaume, kwa sababu mwanamke aweza kazini na mwanamke. Mwanamume azinie na mwanamke hana akili kabisa. Na huu uzinzi ukishaingia ndani ya mtu, kama ni kiongozi, kama ni mfalme, akishakuwa na tabia hiyo, ujue haina uchaguzi. Sasa unajua hii dhambi ubaya wake ni kwamba haichagui, ili mradi mtu ameipa nafasi ndani yake. Unaweza ukakuta anazini na mtu ambaye sio saizi yake kabisa, au sio heshima yake. Yani ukimtazama yeye na huyu anayezini naye tofauti kabisa. Natoaga mifano ambayo saa nyingine mnaiona hata ninyi kwenye jamii tunamoishi. Unakuta kiongozi mkubwa kabisa yuko hapo na fahari yake yote, na mke wake labda na yeye ni mheshimiwa mwenzake, lakini unasikia anatembea na mfanyakazi wa ndani, house girl, au kama ni mama ndio kiongozi anatembea na house boy, anatembea na dereva. Aibu kubwa sana, aibu kubwa. Na ndio maana amesema fedheha yake haitakoma na atavunjiwa heshima. Kuvunjiwa heshima ni pale ambapo inagundulika. Si wanafanya kwa siri. Hii jambo inakwenda kwa siri, usiseme, uwe na akili. Na fedha kwa kuwa ipo, unaweza akakimbia mji huu akaenda kufanyia mji mwingine. Lakini Mungu utamficha nini? Utawaficha wanadamu hapa na pale, utafanikiwa kwa muda fulani, lakini Mungu anaandaa siku moja tu ya kukuaibisha. Habari hizi zinapovuja ukafuatiliwa, sasa naposema fedheha yake haitafutika, ndipo unapokamatwa live na kuvunjiwa heshima. Na hakuna mtu anafumaniwa ikaisha kimya kimya. Lazima ipigwe kwanza, kama ni filimbi, kama ni yowe, ni kufunga milango na madirisha, inapigwa Fatuma papu, wanawakuta mlivyo. Kucheki nje gari ya heshima, kucheki ndani ni yeye mwenyewe mheshimiwa, nguo ziko huku, yuko hivi, wote wako hivi. Heshima iko wapi sasa? Na kwa nini? Na ukija kulinganisha huyu mtu na mke wake au na mume wake, tofauti kabisa. Hebu fikiria, anakamatwa mke wa mheshimiwa fulani au kiongozi fulani mkubwa. Ukija kuangalia amekamatwa na dereva wao, mkatanyasi wao hapo nyumbani. Sasa hivi vitu vinatokea kwenye jamii, na mimi ni mwalimu wa ndoa nakutana navyo kama kuamua hizi kesi. Sasa havichagui, haviangalii sura ya mtu, maadamu vimeruhusiwa, vinawatesa watu sana hivyo. Sasa ikitokea kama kiongozi ni aibu kubwa sana, akiwa mfalme ndio mbaya kabisa, haiwezekani. Kwa hiyo hilo andiko nadhani limekutisha hata wewe, hata mimi naona sasa hili ni jambo kubwa na ni baya sana. Sasa watu waichukue kama wajibu, watoshewe na wake zao, watunze familia zao. Viongozi na wafalme mnanisikiliza, jiheshimuni, kwa sababu ile peke yake kuwa nafasi ulionayo ni dhamana kubwa sana na ni heshima. Na kama ulikuwa hujafanya hiki, hujafanya hiki, ndio basi tena imeisha. Imekupita hiyo. Maana umeshateuliwa. Kwa mfano tunapata tabu, nadhani hata viongozi wananiunga mkono, viongozi wakubwa ambao wanaajiri viongozi wadogo. Unaajiri kiongozi kabisa, unamteua kwa heshima kubwa, anatangaza kwenye radio, kwenye TV fulani hivi, alafu nasikia muda sio mrefu amepatikana na skando au na janga moja mbili tatu katika haya ambayo nimeyataja hapa. Aibu kubwa sana, aibu. Kama ulivyoteuliwa kwa redio, kwa TV, unaondoka hivyo hivyo kwa redio, kwa TV, kwamba mheshimiwa fulani hivi na hivi ametengua uteuzi wa fulani, sababu zitatajwa tu, hakuna siri tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaweza mkanisikiliza, mkanipenda na mkaepukana navyo, kwa sababu mimi ni mchungaji.
Ukiwa una kaugonjwa hako labda kanakusumbua, ni kunipigia simu kwa siri pia kwa siri, kwa kuwa ni mheshimiwa, nikakuombea, maana hilo ni pepo limo ndani yako, tunakemea linaondoka, unabaki safi. Ukishapokea wokovu, kisha kubali kumkubali Mungu, ukafanya kazi na Mungu, mambo yamenyoka. Watumishi wa Bwana mnaonisikiliza, wajibu huu ni wajibu kabisa, kuchukia na kukataa vitendo vya uzinzi na kwenda kupumzika. Nikirudi namalizia kabisa hicho kipengele, kuna andiko moja kubwa kabisa utakuja kuona. Nimalizie hapo alafu niingie sehemu ya pili. Usiende mbali na runinga yako. Mtazamaji Sibuka TV, karibu tuendelee na sehemu ya pili na ya mwisho kwa somo la leo au kipengele cha leo. Msikilizaji Lindi 87.5 FM, nadhani unanipata vizuri. Tumalizie hii sehemu ya pili ambayo nilikuwa naendelea kutaja hapa wajibu wa viongozi na wafalme. Baada ya kutaja haki zao, nikataja wajibu wao na nikazitaja wajibu zote, kama ina wingi, kama haina wingi, wajibu wote, lakini nadhani zote, maana ni tano sasa. Ya tano ndio nimemaliza nayo, nikasema nimebakiza andiko moja nikupe wajibu wa kiongozi na mfalme, ili apate haki zake hizo ambazo nimezitaja hapo juu, kwa sababu hizo haki ni muhimu sana, ni haki zake kabisa, lakini zikitegemea wajibu wake. Wajibu ziko tano. Kukosekana kwa wajibu mmoja wapo hajatimiza, hawezi kupata hata nguvu ya kudai hiyo haki yake, na atakuwa na watetezi wachache sana au asiwe nao. Kila mmoja anaunga mkono kwa adhabu aliyopata au kwa hatua alizochukuliwa. Kila mtu anasema sawa, kiongozi kama huyu hafai. Sasa zile wajibu nisizitaje tena, nisije nikachukua muda mwingine, nimalize vizuri. Wajibu ya watano ndio nilikuwa hapo, kuchukia na kukataa uzinzi. Nikasema kiongozi mzinzi, mfalme mzinzi hapendezi katika jamii yoyote ile, na anakuwa amekiuka, amekwenda mbali. Sasa andiko ambalo nilibakiza ni hili Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Usikilize andiko hili alafu niingie kwenye kundi lingine la jamii. Samueli wa pili sura ya 11, tusikie mfalme kabisa, wala sio kiongozi, mfalme, mstari wa pili mpaka wa tano, alafu nitaruka kwa kuwa mnaandika. Samueli wa pili sura ya 11 ni mstari wa pili mpaka wa tano, weka koma, alafu sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Narudia ili uandike vizuri. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa tano. Niruke nisome sura ya 12, hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Nitasoma mfululizo, ndio maana nimekupa uandike. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa tano anasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Kumbuka Daudi ni mfalme. Narudia. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Anasema, Na basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana anasema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, ili uone uchungu kwa jambo lilolifanya. Naye atalala na wake zako mbele ya jua hili wazi wazi, mchana kweupe, uone uchungu uliofanya wewe Mfalme Daudi. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Hasira ya Mungu imewaka juu ya mfalme aliyechukua mke wa askari wake. Unajua Daudi, tungesoma kuanzia huku juu, hakwenda vitani wakati askari jeshi lake lote liko vitani, mfalme akabaki nyumbani. Hilo ni kosa la kwanza. Lakini basi amelala usingizi, sijui amepumzika. Sasa ametoka, anatembea juu ya jumba la mfalme, macho hayana pazia, kutupa macho hivi chini, mwanamke anaoga. Unajua kuona mwanamke anaoga sio shida, lakini kwa nini uendelee kutafakari na kugangania na kufuatilia na kuchunguza? Hapo ndipo dhambi inapoanzia. Lakini kuona kitu kibaya sio tatizo, maana macho hayana pazia. Unaona, unakwepesha. Unaona, unalinda jicho. Sasa wewe unafuatilia yule. Juzi hapa Mwanza, kwa watu wa Mwanza wanakumbuka, ilitokea ajali moja pale kwenye mataa. Alipita mama mmoja hivi kama hivi hivi alivyotajwa huyu, lakini huyu nadhani alizidi. Hawa mama hawa wanaoacha nusu uchi amevaa kabisa, na hivi kuna joto ndio kabisa linatembea kiki kiki kiki, anajitembeza mama anatingisha mambo yake pale. Kuna mwanaume mmoja, gari zinakuja kasi hivi, hajaruhusiwa, mwanaume anaendelea anatembea, lakini macho yako nyuma huku, yako nyuma hivi, yako alijisikia anaingia kwenye bodaboda, nampiga mpaka huko, alikufa. Unaweza ukaona jinsi ilivyo hii roho kama iko ndani ya mtu. Kuona sio shida. Kwani wangapi walimuona huyu mwanamke huyu aliyeuawa? Ameangalia, ametafakari, ameendelea kuangalia. Lakini wengi walitazama, kila mtu anadharau. Tena anamuona mwehu huyu, huyu anajiachiaje huyu hivi? Ana akili kweli huyu? Watu wanaendelea na safari. Huyu wapa kuisha hapo hapo. Itangazwa kwenye vyombo, wala sio siri. Sasa mimi nasema huyu mfalme kuwa anaangalia hivi mpaka akamwona mama anaoga, alikuwa hajajua ni mke wa nani, akamtamani. Mwanamke ni mzuri, ametajwa hapa, anatamanisha macho, ameandikwa hivyo, ni sawa. Na hiyo ni zawadi Mungu anawapa kina mama, wala sio shida. Wengine wameumbwa vizuri, wametajwa kwenye Biblia, sio huyu tu. Wazuri wa uso, wazuri wa umbile wametajwa. Ni zawadi mtu anampa Mungu, anampa mtu. Sasa sio kosa kama ana mume wake, wewe sio wako. Mfalme macho mbele, mzee ametazama, ametazama. Ni kwa kuwa ni mfalme, akaita askari wake, nendeni muulize habari za huyo mwanamke, ni nani huyu? Na mfalme ana amri yoyote, anaweza kusema njoo hapa. Walipoangalia wakamletea jibu, baba, ni mke wa askari wako, yuko vitani huko. Mlete hapa. Mimi ni mfalme nasema umeshajua ni mke wa askari wako, analetwa hapa ili ufanyeje mfalme? Sasa huu ndio ubakaji, kwa sababu huyu mwanamke hata angekuwa tukapata nafasi au kama walioandika hiki kitabu angemuuliza, sidhani kama aliridhia kwamba atembee na mfalme. Na sio lazima kwa kuwa ni mfalme eti ampende. Kwa hiyo alibakwa huyu mama. Ona dhambi ya mfalme, amebakwa huyu. Tena Mungu anasema kwa kuwa jambo hili umelifanya kwa siri, mimi nitalileta hadharani mbele ya Israeli wote. Najua hili, wake zako watamkabidhi jirani zako, kama ni mke wake, kama ni wake zake, watatembea nao kama ulivyofanya kwa huyo. Tena ungepata nafasi ukasoma moja kwa moja maandiko ya huyu Daudi. Huyu mwanamke alipata mimba na akawa hivyo. Aibu mfalme Daudi, hiyo ni aibu. Wafalme wenzako umewaangusha na wanasononeka. Na wafalme wa leo mnaosikia kisa cha Daudi, na kama kuna wafalme wenye tabia hizo, ni kuacha mara moja. Unakuwa umewaudhi watu sawa, Umemuudhi mume wa huyo sawa, lakini umemuudhi Mungu kwa sehemu kubwa sana. Lolote laweza tokea kwako kwa sababu ya hiyo tabia ya uzinzi. Na mimi nasema kiongozi yeyote amepata heshima hiyo ya kuitwa kiongozi, akaitwa mfalme, achukie na kukataa vitendo vya uzinzi. Kwenye mabano aridhike na wakwake huyo, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, ridhika na wakwako. Sasa kwa kuwa mimi ni mwalimu wa ndoa, nasema umpambe basi apendeze, kuliko huyo unayetaka kuvutwa kumtamani. Sasa mbaya zaidi nimesema bora huyo ni mwanamke wa askari wake, lakini nimesema mwingine anakwenda mbali zaidi, ni kiongozi, labda ni mfalme, akatembea na shemeji yake, yani mdogo wa mke wake au mdogo wa mume wake, akatembea na mfanyakazi wa ndani. Aibu kubwa, ni fedhea. Na sasa inapokuja kuwekwa wazi kama hivi, inakuja ni fedhea na aibu, na heshima inavunjwa. Kwa hiyo wajibu ndio huo. Ukisha kuwa umefikia mahali pa kutumbuliwa au kuchukuliwa hatua za kisheria, huna mtetezi. Kulindwa, kuheshimiwa hazipo tena, kwa sababu umeshajivunjia heshima. Nimalizie kwa kusema hivi, viongozi wangu na watawala, hivi kwamba ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu wewe kwanza. Na ndio maana wanakuwa na maadili ya viongozi kabisa. Hata mavazi yao ya heshima. Hawezi akapatikana kiongozi awe ni mwanaume awe ni mwanamke, amejiwekaweka waziwazi kama kahaba, kama muhuni. Haiwezekani. Mahali pengine wanajinyima hata starehe zingine. Ni kiongozi ameteuliwa, ni kiongozi amepata nafasi kubwa, anapenda sana muziki, anajua sana kucheza, ndio imeisha baba, ndio bye bye disco, bye bye. Ndio basi imeisha. Hata sherehe zingine za kualikwa alikwa ndio unatoa excuse kabisa. Mimi naonaga saa nyingine mtu anatuma mwakilishi, anajiepusha, anajilinda, anajihadhari, amejitambua, anatetea haki yake, naona analinda heshima yake. Ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu wewe kwanza. Sasa kundi lingine ni watumishi na wafanyakazi. Watumishi na wafanyakazi ni kundi la pili. La kwanza nimesema ni viongozi na watawala. La pili naongea kuhusu watumishi na wafanyakazi. Haki yao kabisa ni ujira au mshahara. Nimetaja huku mbele mshahara na maslahi yao mengine ya muhimu. Mishahara ni haki yake mfanyakazi akishafanya kazi. Mtumishi ukishafanya kazi yako vizuri lazima ulipwe. Nitakupa maandiko hapa. Na usipotimiza wajibu wako vizuri, huna madai yoyote. Kwa mfano, kama ulitakiwa kufanya masaa fulani na wewe umefanya chini ya hapo au kuja kabisa kazini, na hakuna kazi sio kuwa na mkataba. Mkataba wako unasemaje? Kuwahi kazini saa ngapi? Unafanya kazi masaa mangapi? Lazima ujue. Sasa ukishajua hayo lazima utimize, kwa sababu ulipoajiriwa hiyo kazi sio kwamba ndio mwisho. Unatazamwa, unafuatiliwa. Kumbuka kuna masupervisors, kuna maafisa utumishi hao ndio ma HR hao wanakufuatilia. Kabla ya manager mkubwa, kabla ya mkurugenzi, kuna hao wanaokufuatilia kwa karibu kuona kama umetimiza wajibu wako vizuri, ili uweze kulipwa kwa haki kabisa na upate na haki zako zingine bila kusumbuka, bila kudai sana, bila kubembeleza. Maana haki ni bila kubembeleza. Huhitaji hisani ya mtu ili upate haki yako, maadamu utimize wajibu wako. Sasa watumishi na wafanyakazi haki zao kabisa za msingi ni ujira, mshahara, mishahara na maslahi mengine kama yalivyoainishwa katika mkataba. Hapa ndipo nilivyoandika katika mkataba na makubaliano. Katika hilo, kabla sijaenda mbali, nilikuwa naomba wafanyakazi na watumishi popote mnaponisikiliza kwenye somo hili, jitahidi sana kusoma kwa makini na kurudia na kurudia na kuuliza maswali mkataba huo unaopewa au makubaliano. Soma, elewa, maana unakwenda kusaini sasa. Hakuna kitu kibaya kama kusaini bila kusoma. Hata kama kuna shinikizo kubwa namna gani, wanasema tuna haraka bwana, saini hapa. Au nataka kazi, utaki kazi, nataka baba, saini sasa, tuna haraka sisi. Mimi naomba usisaini.
Mwambie boss, samahani, lakini nilikuwa naomba nisome. Maana katika kusaini kuna vitu utakuwa umejifunga huku juu vilivyoandikwa huku. Maana ukisaini hapa maana yake unakubaliana na yote yaliyoandikwa hapo juu. Sasa naomba chonde chonde usisaini bila kusoma mara mbili mara tatu. Huwa natoa ushauri kwamba waajiri mshirikiane na mimi katika shauri hili kwamba wape nafasi hao mnaotaka kuajiri wasome, warudie, waulize maswali. Kama inawezekana mruhusu alale nao mkataba au some, arudie na kurudia. Atakuwa na noti pembeni maswali kama yapo. Kama hayapo anakuja asubuhi asaini. Tena asaini makaratasi aliyolala nayo. Akija kusaini mengine ameletwa huku, inawezekana kuna vitu vingine. Mimi natetea haki hapa, haki ya mtu hapa. Sababu ndio maana ya somo hili, haki na wajibu. Nitakuwa naungwa mkono na wengi. Kama wewe umenichukia ni wewe tu peke yako, lakini wengi wanasema mzee, kazi hapo hapo, sema tupone baba. Asaini mkataba aliyosoma vizuri kwa kurudia kwa kurudia, mpe nafasi alale nao. Akija asubuhi anasaini ule ule makaratasi yale yale, tena asaini kila page, asaini kila page, asaini. Huo ndio mkataba, anakubaliana na mshahara huo, anakubaliana na masharti hayo, anakubaliana na sheria hizo, anakubaliana, amesaini. Sasa ukisha saini, umekubaliwa, umekubali kuajiriwa, mfanyakazi, mtumishi, huna uchaguzi, lazima ufanye kazi. Una hiari kuajiriwa au kutokuajiriwa, lakini ukisha saini umekubali kuajiriwa, huna uchaguzi, lazima ufanye kazi. Ina maana lazima utimize wajibu wako. Sasa kabla siende kwenye wajibu, nikwambie hiki nilichokisema kwamba ujira wako ni haki yako, haki yako ni ujira wako. Twende Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Fanya kazi, mtumishi, nisikilizeni kwa makini. Mnakwenda kudai huko na kule, ni sawa, lakini ni vizuri ukaenda na sapoti ya neno la Mungu, ukaona kumbe na Mungu anaunga mkono haki kwenye mambo ya uajiri. Dr. Mutash, haya mambo yanakwendaje? Sura ya 4 Warumi mstari wa 4 anasema hivi: lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Narudia, Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Nimeshakwambia ukishatimiza wajibu wako vizuri, mshahara sio hisani ya mtu. Posho yako sio hisani ya mtu kwamba inategemea bosi ameamkaje leo. Kama ameamka amekorofishwa nyumbani, kwa hiyo huna mshahara leo. Haipo hiyo. Haipo. Sikiliza maandiko, Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Deni kwa mwajiri. Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza. Sikiliza neno lingine zuri zuri. Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna hii: ninyi akina bwana, wanaambiwa waajiri hao, ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Mungu anaona kila kitu, jinsi unavyoweza kumdhulumu mtu huyu aliyefanya kazi yake vizuri, ametimiza wajibu wake vizuri, unamzungusha zungusha mpaka bembeleze sana, mpaka nawe mikono sana, hakuna chakula chochote. Lakini sasa mkuu, najua mke wangu ni mjamzito, nilikuwa naomba hata basi nipate hata nusu tu baba. Na wanasema hakuna, nimeshakwambia hela hakuna. We mwenyewe unaona jua ni kali sasa hivi, alafu uchumi umebadilika. Mabadiliko ya tabia nchi sasa, mabadiliko ya tabia nchi bosi, lakini mimi na shida, alafu ni haki yangu baba. Sasa hii sasa inakula kote kote kwa mwajiri na mtumishi. Mwajiri naongea na wewe, na mfanyakazi na mtumishi naongea naye atimize wajibu wake, lakini akishafanya kazi, tumeona katika Warumi, haiwi tena neema, inakuwa ni deni kwako baba. Huyu mtu amefanya kazi yake vizuri, anastahili alipwe. Yeremia 22.
Yeremia 22, Yeremia 22 mstari wa 13 mpaka wa 14. Naposema naongea kuhusu haki zenu, waajiri au wale mabwana wale mabosi wasikilize pia, inawahusu watekeleze kwenu wafanyakazi na watumishi kama mtatimiza wajibu wenu. Haiwi neema, inakuwa deni kwao. Yeremia 22, nimesema mstari wa 13 na wa 14, anasema ole wake ajijengeaye nyumba kwa uovu. Narudia, ole wake aijengaye nyumba kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu. Udhalimu wa mishahara ya watu, posho za watu. Unajua hivi ninavyozungumza, kuna watu wanadai mishahara yao miezi mingi tu, lakini kazi wamefanya na hakuna maelezo ya msingi, na wakidai wanafokewa, wanakemewa, saa nyingine wanawekewa walinzi, wanafukuzwa. Sasa hiyo muisikilize kwa makini, ni andiko. Narudia, Yeremia 22 mstari wa 13. Ole wake ajengaye nyumba kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu, atumiaye utumishi wa mwenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake. Jamani, nasoma sio kwamba nazungumza, umetajwa mshahara. Huu ni mstari wa 13, naanza upya, sina haraka. Ole wake ajengaye nyumba kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu, atumiaye utumishi wa mwenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake, asemaye nitaijengea nyumba yangu pana na vyumba vya vipana, naye hujikatia madirisha na kuta zake zimefunikwa kwa mierezi. Sasa hivi kuna vitu vingi sasa, mapambo na vitu, tunapita kila mahali mitaani, ukipita siku hizi vitu vimeboreshwa na kupakwa rangi nyekundu. Ndugu, ni ole wako, sio heri. Waajiri wenzangu, na mimi nimeajiri watu chini yangu hapo hapa, najiambia na mimi ikifika wakati wa mshahara alipwe mshahara wake bila kusubiri abembeleze. Jipangeni vizuri ndugu zangu, watumishi wa Bwana mnaonisikiliza, hapa kuna neno ole, sio heri. Anayetumia utumishi wa mwenzake bila ujira na hampi mshahara wake, mahali pengine anamwambia wacha nikuwekee tu bwana, najua wewe ni mjinga sana, uweke hata akiba, acha nikuwekee, utaona mwenyewe ikipita miezi 6 unachukua furushi, unachukua. Hapana, nipe nitatunza mwenyewe baba. Au kama ni kunitunzia tuelewane, lakini sio kunilazimisha. Hawa watu wamefanya kazi, ikifika wakati wake walipwe. Tuwe makini. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Sikilize jambo hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 ni mstari wa 18. Nitakuwa nimemaliza kuhusu haki zenu ili sasa niingie kwenye wajibu. Wajibu wa mfanyakazi, wajibu wa mtumishi. Timotheo wa kwanza nimesema ni sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema namna hii. 5:18 anasema, kwa maana andiko la nena au andiko la sema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtenda kazi astahili ujira wake. Usimfunge kinywa, acha aseme, acha alalamike, acha aende kwenye, siku hizi kuna vyama vya wafanyakazi, atapitia huko, ataenda mpaka kwenye mahakama ya kazi ataenda. Lakini kwa nini afike kote huko wakati haki zake ziko wazi? Baba we mwajiri unayenitazama, unanisikiliza, HR, mnanielewa, na ninyi ndio watetezi wa watu hawa, kwa wakurugenzi na mameneja huko. Hawa watu wakishafanya kazi yao vizuri, wametimiza wajibu wao vizuri, hakuna sababu ya kuwazungusha. Sio neema, ni deni kwenu. Na haya ninayoyasema ingekuwa mnayasikiliza na mkachukua hatua, migogoro itakwisha kabisa, madai ya wafanyakazi yatakwisha kabisa, madeni ya malimbikizo hayatakuwepo kabisa. Imefikia wakati anakwenda likizo na imeandika kwenye mkataba wake apewe, anatakiwa apewe nini kwenye likizo yake, imeandikwa pale apewe. Sio lazima aweke mikono nyuma, abembeleze sana, aje atazame hali ya hewa kama umeamkaje leo bosi. Hapana. Ndugu zangu, chonde chonde tujue kwamba Biblia imesema, na sisi tujue kwa sisi waajiri, na mimi ni mwajiri, tujue kwamba kuna Mungu Mbinguni anatutazama, kuna Bwana mbinguni anatutazama na sisi tunavyotenda haki kwa wenzetu na tunapotenda dhuluma. Nitakuja kuyasoma baadaye huko. Dhuluma malipo yake sio mazuri. Tusimfikishe Mungu mahali pa kujuta kwa nini ametupa nafasi hizo. Mahali pengine anasema kabisa, akamwambia Sauli, najuta kukutawaza kuwa mfalme, najuta. Sasa kumfikisha Mungu pa kujuta ni kazi kubwa sana, kazi kubwa. Kwa hiyo mimi naomba twende sasa vizuri na neno la Mungu na twende na Mungu vizuri kwa kuwatendea haki hawa wa chini yetu. Na ninyi waajiriwa ambao ndio watumishi na wafanyakazi, nimesema hivi kuhusu haki zenu ndio hizo, lakini huku nakoenda sasa ni kuhusu wajibu wenu ili mdai haki zenu. Haki inaambatana na wajibu, ili uwe na nguvu ya kudai haki yako, ili uwe na uhalali wa kudai haki yako, ili uwe na watu wa kukutetea na kukusemea. Mfanyakazi, mtumishi, timiza wajibu wako. Sasa nikija somo lingine linalofuatia na kuja kukueleza wajibu wako mtumishi na mfanyakazi ni nini, ili uwe na nguvu na uhalali wa kudai haki yako. Basi najua utakuwa umenipata nyote ndugu zangu, wa kunipongeza wapo, wa kuniuliza maswali wapo. Nitaje namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu 0784 493 793. Mchungaji Mwalimu Dr. Jacob Mutash, nachunga kanisa EAGT Kiloleli Mwanza, na kualika katika kuangalia vipindi vya Sibuka TV. Vyote sasa vinaelekea kwenye kufundisha na kuelimisha, pamoja na kuburudisha, lakini tumejikita zaidi kufundisha na kuelimisha. Tunatoa elimu nyingi tu. Kwa hiyo hiki kipindi cha jamii na maadili kipo kila Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30 kila Jumatano saa 5:30 mpaka 6:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka 7:30. Sibuka TV utaipata katika kingamuzi cha Azam. Uende kwenye channel zile kama una dishi, maana kama huna dishi inaweza ikawa vigumu sana. Uangalie kwenye channel zimeorodheshwa pale, all channels, Azam Sports sijui nini imekuja mpaka imekuja Kids sijui nini, inakuja kuangukia kwenye regional religion, alafu other channels, channel namba 001. Na wanaosikiliza Lindi FM ni 87.5 FM, 87.5 FM Lindi FM. Nikuage kwa kusema kwamba nakushukuru sana, Mungu akubariki, lakini nikuombee. Mimi ni mchungaji, nikuache katika mikono ya Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uliye hai, ninayo sababu ya kukushukuru kwa kutupa heshima hii, mimi na mtazamaji huyu ambaye ameahirisha mambo yote akatulia kukusikiliza kupitia kinywa changu. Tunarudisha kwako sifa na utukufu na shukurani, nikiomba umsaidie kuendelea kuyatafakari haya. Wanaojirekebisha, Mungu, naomba uwasamehe, ulinde kazi zao, ulinde nafasi zao, maana mtu anayetubu na kuungama ameyaacha hayo, amechukia. Na ndio maana umekuja kwao kuwafundisha, ili wakishajua kwamba wengine wako kwenye makosa hayo wayaache, waliokuwa hawajui wajue na wasiingie kwenye mitego ya shetani. Baba, narudisha kwako sifa na utukufu, wape tafsiri kamili ya neno hili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.